Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Mchungaji
Halo?
Halo mkuu.
Morris Samson Chiuyo wa Kanisa la
Ndio.
Habari.
Kristo.
Safi, habari?
Karibuni sana hapa Kanisa la Kristo.
Salama, unaongea na Jones Mwanza hapa, mwandishi wa habari kutoka Jamvi la Habari.
Tumewaita, tumeona tuongee jambo ambalo limekuwa likitusumbua
Ndio.
Tumefika hapa ofisini kwako.
kwa muda mrefu sana, na
Ehe.
Kuna somewhere hivi kulikuwa kuna kero katika eneo lako hili la kazi.
tumefuatilia, tumehangaika nalo sana. Linahusu kiwanja ambacho kiko nje hapa ya kanisa, ni kama
Ehe.
Maeneo ya Mwembe Yanga pale.
mita 3 kutoka kwenye mlango wa kanisa, ambacho tuliambiwa kwamba ni
Eh.
Kuna eneo la kanisa pale, kuna kanisa lakini kuna open space.
open space. Eneo hili limelisumbua kanisa sana mpaka kufikia hatua ya kwamba
Kuna eneo la?
Kuna eneo la kanisa pale maeneo ya Mwembe Yanga.
ibada zetu sasa zinaharibika, na zimeharibika kwa muda mrefu sana sana, sio kidogo.
Eh.
Sasa pale kuna shughuli ambazo zinaendelea, kuna kaoshi, kuna biashara ya magari vile vile na mantilie.
Yaani huu umekuwa ni mwiba kwa Kanisa la Kristo Temeke. Kwa hiyo tumeona tuwaite tuzungumze, huenda mamlaka husika zitatusikia
Ehe.
Sasa lile eneo linakaribiana, lipo karibu sana na kanisa, nafikiri kanisa unalifahamu.
na kisha zitakuja kuangalia kile ambacho tunakisema.
Eh.
Sasa tamko juu ya kero kwa kanisa kuhusiana na kiwanja namba 307 Kitalu A, Kanisa la Kristo hapa Temeke.
Sasa pale tumefika pale, nafikiri kuna kero, kuna mvutano juu ya lile open space. Hao watu wa kanisa wametoa malalamiko kwamba lile eneo limekuwa likiwazuia wao au likiwaletea disturbance katika upande wa kutimiza majukumu yao, hasa wakati wa ibada.
Kitalu A Temeke. Kanisa la Kristo Temeke limekuwepo hapa nchini kwa mujibu wa sheria, likiwa kwenye eneo la viwanja vyenye namba 21, 22 mpaka 23 tangu miaka ya 60.
Kumekuwa kuna kelele zikiendelea, lakini wamekwisha fuatilia serikalini ili kuweza kutatua huo mgogoro ili usawa uwepo katika hilo eneo. Sasa tumefika pale, watu wa kanisa wamezungumza, lakini tukaona ngoja tufike ofisini kwako hapa utupe mawili matatu au uzungumze juu ya hilo eneo.
Kanisa tangu mwaka 2007 lilivamiwa na kikundi cha watu wanaojiita kwamba ni Mwembe Yanga Sports na kujenga banda lao hapo nje ya kanisa hapo kwenye kiwanja hichi ambacho ni 307,
Mi sio msemaji mkuu, naomba labda msemaji mkuu wa halmashauri waga ni mkurugenzi wa manispaa.
Ndio.
kimeanzia mita 3 kutoka kwenye mlango wa kanisa mwaka
Mimi sihusiki kabisa kutoa nani, mimi sio msemaji.
Lakini huo mgogoro unaufahamu kwa upande wako?
2009. Tangu
Mgogoro, sijajua kama kuna mgogoro, sababu kama kuna mgogoro, mimi najua tu pale kuna eneo la kanisa, unaona, na nani hiyo, najua kuna eneo la kanisa.
wakati uvamizi huo ulipofanyika, yamejitokeza mambo na matukio mengi sana ambayo yamekuwa ni kero kwa kanisa kwa kiwango kikubwa sana na kudhoofisha hata huduma za kiroho ambazo zinatolewa
Sawa sawa. Na hao wanaoendelea na shughuli hapo haujapata taarifa zozote?
Sijapata taarifa.
hapa kanisani, pamoja na kuondoa utulivu katika ibada zote za kikanisa na
Okay, sawa.
Yaani
vipindi vya kikanisa. Licha ya hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na kanisa, lakini mamlaka zimekuwa zikitoa kauli ambazo zinakwenda zinachanganya pamoja na kuambatanisha vielelezo vyote juu ya umiliki wa eneo hilo, ukiwepo ramani ya eneo husika ambayo tulikuwa tumeitoa katika mamlaka husika. Sasa kanisa limekuwa likikitunza kiwanja hicho kwa muda mrefu sana kwa kupanda miti, kupanda maua, kufyeka nyasi tangu miaka ya 65 ambapo jengo hili la kanisa limekuwepo. Sasa kufikia miaka ya 1980 kanisa liliomba kumilikishwa kwa halmashauri ya jiji wakati huo, ambapo halikujibiwa kwa muda mrefu sana. Kanisa halikujibiwa, na kwamba kanisa lilizidi kufuatilia eneo hili ili kuweza kumilikishwe, ili liweze kumilikishwa baada ya kutokea matukio yafuatayo hapa katika eneo letu la kanisa na ndani ya jengo la kanisa. Kipengele cha kwanza, mlinzi wetu wa kanisa aliuawa ndani ya jengo miaka ya 95 kwenda juu pale mpaka 96. Kuibiwa kwa fedha na baadhi ya nyaraka muhimu za kanisa ziliibiwa. Na hapo jirani mipango miji waliwahi kumpimia mtu binafsi ambapo ni upande wa huku kiwanja, na akajenga nyumba eneo ambalo ndipo walipokuwa wanakaa hawa Mwembe Yanga ambao kwa sasa wamelisumbua kanisa sana wakijiita kuwa ni Mwembe Sports hawa watu. Hatimaye manispaa ilijibu barua yao mnamo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2004, miaka 6 tangu barua yetu ya awali ya mwaka 1998 ilipokuwa imeandikwa kuwa kiwanja hicho si cha wazi, ila kiwanja hicho ni kwa ajili ya matumizi ya makazi. Sasa namba moja, kanisa liliandika barua manispaa ya Temeke kuomba matumizi ya kiwanja hiki yabadilishwe kwa ajili ya huduma za kijamii, ambapo manispaa iliweza kutaka kanisa Lipeleke namba ya kiwanja au viwanja husika tunavyoomba ili uchunguzi uweze kufanyika, na kwamba ambapo tuliweza kuwasilisha namba ya kiwanja 307 Kitalu A Temeke na ramani ili waweze sasa kufanya uchunguzi juu ya jambo hilo, na kwamba iliweza kuwa imejibiwa na nakala yake ni hii hapa ambayo ilijibiwa. Kipengee cha pili, mnamo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2004, baada ya miezi 8 tangu barua yetu ya awali kujibiwa, kuwa awali kiwanja hicho kilikuwa namba 154 Kitalu A Temeke, na baada ya kupimwa tena upimaji ukakamilika, ikawa sasa kiwanja hicho kimepewa namba 307 Kitalu A Temeke, ambapo mwenye haki ya kumilikishwa wakasema kwamba ni Mwembe Sports, ambao mwanzo walikuwa wakikaa kwenye nyumba kule kule kwenye mwembe mkubwa ule wa Mwembe Yanga. Kipengee cha tatu, kanisa liliandika barua ya kupinga maamuzi hayo ya manispaa mnamo tarehe 20 mwezi wa 9 2005. Kanisa lilipokea majibu kutoka kwa manispaa ya Temeke kwa kamati ya kugawa viwanja mnamo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2005. Iliamua kuwa kiwanja hiki ni eneo la wazi na ya kuwa kisigawiwe kwa mtu yeyote au taasisi yoyote, ambayo maelezo yake ni haya hapa na barua hii hapa. Tumekuwa na barua nyingi tu ambazo ni za mawasiliano na mamlaka husika. Kipengee namba 4. Kanisa halikuchoka. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2006 kanisa liliandika barua kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wakati huo alikuwa ni Mheshimiwa Yusufu Makamba, mzee wetu huyo. Kanisa lilifuatilia majibu ya barua hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja, lakini kanisa halikupewa jibu lolote, na tumehangaika kwa wakuu wa mikoa wengi tu mpaka ambapo alikuwepo Mheshimiwa Lukuvi, mkuu wa mkoa. Wakati huo alikuwa anaondoka ondoka kwenda kugombea kule, hayo mambo yakabaki, lakini Melki Sadiki alipokuja akayakuta hayo mambo na aliweza kuita na tukazungumza naye kidogo, lakini hakukuwa na mafanikio ya kuondoa kero ambazo zinalisumbua kanisa. Kipengele cha 4, kanisa halikuchoka. Mnamo tarehe 12, kipengele cha 5 sasa, sorry, cha 5. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2007 tuliandika barua kwa waziri wa ardhi, wakati huo akiwepo Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Majibu ya waziri ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2007 yalikuwa eneo hili libakie eneo la wazi, na aliunga mkono mawazo yaliyopita au maamuzi yaliyopita ya kamati ya rais ya kushughulikia migogoro ya ardhi na nyumba kwa wilaya ya Temeke kwamba eneo hilo libakie kuwa wazi, ambaye kwa sasa mheshimiwa ndiyo mkuu wa nchi hii sasa. Nafikiri anaweza leo akatusikia. Na barua yake ni hii hapa ambayo iliweza kutoka kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa waziri na sasa ni rais. Kipengele cha 6, kanisa likiwa limeridhika kuwa eneo hili ni la wazi kwa matumizi ya watu wote, maana yake hata sisi wenyewe kanisa tulikuwa tunatumia. Ghafla mwezi Juni mwaka 2009 Mwembe Sports ambao wao wameandika pale Mwembe Yanga, lakini wanajiita Mwembe Sports katika kutekeleza mambo yao, wakajenga banda penye hicho kiwanja namba 307 Kitalu A. Tulifuatilia swala la ujenzi wa banda hili, tulianzia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Matumbi ambapo ndipo hapa tunaishi. Kwa nini Mwembe Sports wamejenga banda hili na wanazuia sasa watumishi wetu, mtumishi wetu asipite pale mbele ya jirani yao na pikipiki? Pia walimtishia hata mtumishi huyu kumpiga kwamba sisi tutakupiga na tutakuangamiza. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Mwenyekiti alijibu kwamba hana jibu, akasema kiusalama, kama kuna vitisho basi pelekeni swala hili au ripoti hii polisi, kwenye chombo cha usalama, yani polisi, na tulikwenda tukaripoti, mambo hayo yakaenda. Kipengele cha 7, wamefikia kuwa na madaraka sasa ya kuweza kupangisha hapo nje, eneo ambalo liko nje mita 3 kutoka kwenye mlango wa kanisa. Hapo kuna garage, halafu kuna mama ntilie, kama tuwe pale nje unaweza kuona Hivyo vitu vinafanyika. Kipengele cha tatu, kuna muosha magari ambaye mpaka sasa chombo chake kinasikia huko, na wakati ibada zinaendelea na mambo ya kikanisa yanaendelea, yanaondoa utulivu. Na jambo lingine, kuna madalali wa kuuza magari hapo nje. Kwa nyakati nyingine ukija unakuta gari zimejaa, hata ukitaka kuingia hapa kanisani hupati nafasi. Ukiwaambia wanakuambia kwenu huko, huko sio kwenu. Kwa hiyo tayari kuna usumbufu. Jambo lingine, kuna soko la ndizi, umezungushiwa banda pale la mabati ambayo kuna ndizi zimewekwa pale, baadaye gari zinakuja zinatoa na kadhalika. Hayo mambo yote yako hapo. Tumelalamika sana katika maeneo mbalimbali ya mamlaka zinazohusika. Kipengele cha nane, jambo lingine kwa kanisa ni uchafu ambao unasababishwa na garage, lakini pia watu wanajisaidia pale pembezoni kabisa mwisho wa kiwanja cha kanisa kwenye ukuta, unakuta watu wanajisaidia haja ndogo maeneo yale kwenye ukuta ambao kanisa tuliweka mwisho wa kiwanja chetu, na wanamwaga grisi na oili na matambala machafu yanakuwepo pale. Vile vile wanapakaza grisi kwenye miti ili ikauke. Kama ukiangalia pale nje kuna baadhi ya miti imechongwa chongwa chini, lakini imepakwa grisi, lengo ni kwamba ikauke. Lakini waliwahi pia kung'oa maua ambayo kanisa lilikuwa limepanda eneo hilo, walikuwa wameng'oa ng'oa maua na baadhi ya miti ilikuwa inakatwa. Kwa hiyo hivyo vitu vilifanyika. Hicho ni kipengele namba. Tuliwahi kufungua kesi baada ya kuona kesi kero hizi zinaendelea. Kero hizi zimeendelea, zimesumbua kanisa sana, na mamlaka ambazo zinahusika tunakwenda tunalalamika, hakuna kinachoendelea. Tena nyakati nyingine walikuwa wanatuambia kanisa kwamba bwana, kama mnaona kero zibeni ukuta hapo ili msipate kero, elekeeni upande mwingine. Sasa baada ya kuona hizo kero zinazidi na mamlaka husika hazifanyi lolote ili kuondoa hizi kero, kanisa tuliwahi kufungua kesi. Sasa tukafungua kesi katika mahakama ya ardhi. Kesi ilikwenda miaka 5 bila kusikilizwa. Maana yangu ni hii kwamba walikuwa wakileta mapingamizi ili kwamba kesi isisikilizwe, zile kero ambazo zilikuwa zinaendelea zibaki vile vile, wakidai kuwa kanisa halina uwezo wa kisheria wa kuweza kuwashtaki hawa Mwembe Sports. Kwa hiyo ilikuwa hivyo mapingamizi mpaka miaka 5 ilikwenda hivyo. Tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2017 hukumu iliweza kutolewa na hakimu wa baraza la ardhi, na aliunga mkono yale mapingamizi waliokuwa wakileta, na pingamizi la mwisho kwamba kanisa halina mamlaka au uwezo wa kuwashtaki kisheria, kwamba Mwembe Sports wasishtakiwe na kanisa. Kwa hiyo ni kwamba mwenye mamlaka ya kushtaki awe ni manispaa ya Temeke. Sisi tuliona manispaa ya Temeke atashtaki vipi wakati yeye hasumbuliwi, havurugwi na chochote, ila tunaovurugwa ni sisi na tunatishiwa sisi, tunahangaishwa sisi, ibada zinavurugwa za kwetu sisi, tukilalamika hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo wakasema manispaa ya Temeke ndio wangekuwa na mamlaka ya kuweza kuwashtaki hao Mwembe Sports. Sasa Mwembe Sports walidai kanisa sasa liwalipe shilingi milioni 10 kwa ajili ya gharama za kuendesha kesi ile, kwa sababu imetupwa. Kwa hiyo za kuendesha kesi, na kanisa lilipinga, gharama zikaweza kupungua hadi kuweza kufika milioni 4 ambazo kwa sasa kanisa tunatakiwa tuweze kulipa. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo kwamba tuweze kulipa, ndizo gharama ambazo kanisa tunahangaika nazo mpaka sasa. Kabla ya muda, kuna muda mrefu ulipita baada ya hukumu kutolewa, walileta madai ya viongozi wa kanisa sasa waweze kukamatwa, wawekwe ndani ili fedha hizo zilipwe ambazo ni milioni 4, ambayo mpaka sasa tulichopinga mahakamani ni juu ya viongozi wa kanisa kukamatwa, halafu ndipo fedha ilipwe. Hilo jambo hilo shauri la kupinga sasa viongozi wa kanisa tusikamatwe, sio kesi ya umiliki, sio kesi ya kutaja iwe open space. Hii ni ya kupinga sasa viongozi wa kanisa tusikamatwe, ambayo sasa inaendelea mahakamani hapo. Kanisa sasa linajiuliza mambo mengi. Kwani kuna nini mpaka hivi vitu viwe vinafanyika hivyo? Tunalalamika mamlaka husika hazifanyi chochote, zinatujibu kwamba kaeni hivi, kaeni hivi, lakini zile kero zote zile zinaendelea. Sasa kuna kitu gani kinachofanya mamlaka zishindwe kuweza kusimamia sheria?
Kuna kitu gani? Kanisa tumeminywa mpaka sisi hatuwezi kuabudu kwa amani. Hizo kelele mnazozisikia ni kelele za hiyo mashine ya kuweza kuoshea magari. Sasa ni kwamba tunaomba mamlaka zinazohusika, hasa waziri wa ardhi na nyumba ya maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi aweze kuingilia kati suala hili ili kuweza kuondoa hizo sintofahamu ambazo zimekuwepo katika eneo hili. Kumbuka eneo hili ni mita 3 kutoka mlango wa kanisa. Vitu hivyo vinavyofanyika vimekuwa kinyume kabisa na ibada zetu na kuvuruga utulivu na kila kitu. Kwa hiyo Mwembe Sports hadi sasa wanaendelea sasa kufanya shughuli zao na wanaleta watu na mazingira mengine yote, lakini tukisema wanakwambia tuliwaambia sio kwenu. Wanaendelea kufanya kazi zao katika eneo hili la wazi na wanazuia watu wengine wasifanye shughuli yoyote, hasa kanisa. Kwa hiyo matokeo yake sisi tumekuwa na usumbufu mkubwa, na ndio maana tumeamua sasa tuombe hizi mamlaka husika zisikie na ziweze kuangalia hili jambo. Hitimisho, kanisa bado linayo imani kwa viongozi wa serikali kuwa kuna mmoja atakuja kusimama au atasimama hata sasa, kwa sababu wapo viongozi atasimama katika sheria tu siku ikifika, ili kuweza kulirudishia kanisa haki yake ambayo inazidi kucheleweshwa. Lakini tunaamini kabisa kwamba haki hiyo ipo tu, kwa sababu tuko kisheria, tunaabudu katika misingi ya sheria za nchi yetu, tunaendelea katika usalama na watu wote, lakini hivi vitu tunafanyiwa. Sasa kanisa linawaomba viongozi wenye dhamana ya kuweza kuwasimamia Watanzania kwenye maeneo ya haki waweze kufanya, wafanye hivyo kwa moyo wa uadilifu, ili kwamba hata sisi ambao tumekuwa tukiminywa minywa na kusumbuliwa tuweze kuabudu kwa uhuru na kwa amani na utulivu, si kama hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa. Mimi naitwa Mchungaji Morris Samson Chiuyo wa Kanisa la Kristo Temeke. Asanteni sana.
Ndio.
Tumefika hapa ofisini kwako.
Ehe.
Kuna somewhere hivi kulikuwa kuna kero katika eneo lako hili la kazi.
Ehe.
Maeneo ya Mwembe Yanga pale.
Eh.
Kuna eneo la kanisa pale, kuna kanisa lakini kuna open space.
Kuna eneo la
Kuna eneo la kanisa pale maeneo ya Mwembe Yanga.
Eh.
Sasa pale kuna shughuli ambazo zinaendelea, kuna kaoshi, kuna biashara ya magari vile vile na mantilie.
Ehe.
Sasa lile eneo linakaribiana, lipo karibu sana na kanisa. Nafikiri kanisa unalifahamu.
Eh.
Sasa pale tumefika pale, nafikiri kuna kero, kuna mvutano juu ya lile open space.
Mm.
Hao watu wa kanisa wametoa malalamiko kwamba lile eneo limekuwa likiwazuia wao au likiwaletea disturbance katika upande wa kutimiza majukumu yao, hasa wakati wa ibada. Kumekuwa kuna kelele zikiendelea, lakini wamekwisha fuatilia serikalini ili kuweza kutatua huo mgogoro ili usawa uwepo katika hilo eneo. Sasa tumefika pale, watu wa kanisa wamezungumza, lakini tukaona ngoja tufike ofisini kwako hapa utupe mawili matatu au uzungumze juu ya hilo eneo.
Mm. Mimi sio msemaji mkuu, naomba labda msemaji mkuu wa halmashauri waga ni mkurugenzi wa manispaa.
Ndio.
Mimi sihusiki kabisa kutoa nania, mimi sio msemaji.
Lakini huo mgogoro unaufahamu kwa upande wako?
Yaani mgogoro, sijajua kama kuna mgogoro, sababu kama kuna mgogoro, mimi najua tu pale kuna eneo la kanisa, unaona? Na nani hiyo, najua tu kuna eneo la kanisa.
Sawa sawa. Na hao wanaoendelea na shughuli hapo haujapata taarifa zozote?
Sijapata taarifa.
Okay, sawa.
Haya.
Yaani mpaka sasa balance jamani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.